Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wametoa agizo kwa muungano wa NASA wasite na malalamishi yao kuhusu zabuni ya uchapishaji wa karatasi za kura. Viongozi hao ambao walikuwa kwenye ziara ya kukipigia debe chama cha Jubilee kaunti ya Kericho walidokeza kuwa njama ya NASA ni kuhakikisha uchaguzi umeahirishwa. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Kericho hamjambo? Kericho chamge.
Rais Uhuru akiwa ziarani kaunti ya Kericho alidokeza kuwa muungano wa NASA wako na mpango wa kutaka kuundwa kwa serikali ya mseto kama ilivyokuwa mwaka wa 2008. Rais Uhuru Kenyatta ambaye alionekana kukerwa na matamshi ya viongozi wa muungano huo kuhusu zabuni ya uchapishaji karatasi za kura iliyopewa kampuni ya Al Ghurair iliyo nchini Dubai, aliamua kuzungumza kwa lugha ya mama.
Tutikwenda muguruki uyu oke atuthukirie mucii witu. Nituraiguithania?
Mtakubali huyu jamaa aharibu mpango yetu? Watu wa Londiani, nawauliza tena, mtakubali huyu jamaa apite katikati yetu? Tangu mimi na mwenzangu Ruto tulipochukua usukani, mmewahi kuona au kushuhudia umwagikaji wa damu nchini?
Ucio kitendawili ciake turenda thabarĩ ĩno.
Tuwaeleze watu wa Mtego, tuwaambie sisi kama Jubilee hatuna haja, sawa sawa, hatuna haja na kampuni ambayo itachapisha ballot papers.
NASA ilipendekeza kuchunguzwa kwa mkurugenzi mkuu wa tume ya IEBC Ezra Chiloba pamoja na afisa wa masuala ya uchaguzi Immaculate Kassait.
Wewe sema kama uko tayari kwa uchaguzi, ungojee William Ruto 2022. Ama namna gani?
Sasa wao wamesema ati wao wakipewa serikali yao watahakikisha miradi yote ya maendeleo ya Jubilee wanaiondoa.
Sisi tumesema kwamba ni shauri yake kama anatafuta pesa, sisi hatutafuti pesa. Tunataka elections ya tarehe 8 mwezi wa 8 ikuwe tarehe 8 mwezi wa 8.
Ziara yake Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake kaunti ya Kericho imeshuhudia wawili hao wakitoa onyo kali kwa wapinzani wao kuhusu tarehe ya uchaguzi ujao. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Kericho.